Bana, miongoni mwa teuzi ambazo of course watu wengi zaidi walikuwa wanazitarajia na walikuwa wanatamani sana Rais au Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuzifanya ni uongozi au ni uteuzi wa Makonda, kwa sababu tunafahamu Makonda ni miongoni mwa watu ambao yani kiakili wako vizuri, lakini pia sio tu kiakili kwamba wako vizuri, lakini pia wana uzoefu na experience ya muda mrefu zaidi. Utakumbuka last time ndoto ya Makonda ilikuwa ni ya kuwa mbunge, kama tunavyofahamu pale Dar es Salaam, moja kati ya jimbo aligombea na mwisho wa siku akakosa, wakati ametoka tu kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sasa hivi tunaona amerejea tena, yuko Arusha na ametolewa sasa hivi kwenye ukuu wa mkoa. Rais pengine amefanya hivi maksudi kabisa ili kumpa nafasi ya yeye kwenda kujitafuta nje ya ukuu wa mkoa. Utakumbuka, kama utakuwa unakumbuka vizuri kabisa, rais mwenyewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisema kwamba ni vema kila mmoja akazungumza mapema au akasema mapema kwamba yeye anataka kwenda jimboni kwenda kugombea, kuzungumza na wananchi, atapewa ruhusa. Alafu akishapewa ruhusa ataenda, akikosa, kama bado ana uzoefu na experience ya kutosha, basi Rais Samia alisema kwamba atarudishwa tena kuja kuendelea na mapambano ndani ya uteuzi. Kwa hiyo tusishangae sana kuona kwamba Makonda ni rasmi kabisa yupo na kwa ajili ya kuja kukitetea chama bungeni, kwa sababu naamini kabisa bunge la msimu unaokuja hapo litakuwa ni bunge la moto sana, kwa sababu watatarajiwa watu wengi zaidi wataingia bungeni, watakuwepo Chauma wapo wataingia, lakini pia watakuwepo Chadema pengine nao wataingia, watakuwepo watu wengi zaidi ambao wataingia kwenye bunge hili linalokuja baada tu ya no reform no election kuweza kufanyika. Kwa hiyo mabadiliko yakifanyika, pengine tutashuhudia pia na vyama kama Chadema na vyama vingine, vyama takribani 19 vitakuwepo na wawakilishi wake bungeni pale, kiwemo CCM, NCCR, Mageuzi, kutakuwepo Chauma, kutakuwepo Chadema, kutakuwepo Kafu na vyama vingine vingi ambavyo vitakuwepo bungeni kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ni matumaini yetu pia wote kwamba hata Makonda ameingia makusudi kabisa kwa ajili ya kuja kuipeperusha vema kabisa bendera ya Chama cha Mapinduzi pale bungeni kwa bunge linalokuja, na hiyo ndo ndoto yake of course, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani sana kwenda bungeni. Msimu uliopita alitamani kwenda bungeni lakini alikosa kura, na sasa hivi ni kama kwa kuachwa kwenye ukuu wa mkoa, sidhani kama sifa alikuwa hana, lakini sifa anazo, lakini naamini kabisa yeye anajipanga kuingia bungeni pale. Kwa hiyo rasmi sasa tuone kampeni zitaishaje mwezi wa 10, tutajua mbivu na mbichi kwamba ni nani ametoka, nani ambaye yupo, kwa sababu tunatamani sana kuona watu mbalimbali, watu wa vyama mbalimbali wakiwa wanaingia bungeni kwenda kutetea na kuweza kuwawakilisha wananchi wao vizuri kabisa. Mwaka huu ni mwaka ambao utakuwa ni wa mapinduzi makubwa sana, kwa hiyo bungeni kutakuwa ni pamoto sana. Tuone, tusubirie hii ya Makonda ni kweli atagombea ubunge au itakuwaje, lakini watu wengi wana guess kwamba mshikaji ni kwamba sasa hivi ameamua kuingia moja kwa moja kwenye ubunge ili kwenda kutetea bana nafasi hiyo, kwa sababu amekuwa ameipigania kwa muda mwingi sana. Maoni yako ni yapi? Niache maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.